Nyinyi ndio tunaangalia kesho, nyinyi ndio kesho yetu, na usiwe ukijajua na mtu ati hujaokoka. Ukiwa na rafiki pale anapenda Mungu na hajaokoka, mleteni katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati pia ataingia, lazima atapatana na wokovu mahali hapa. Amen. Kwa hivyo tumewafungulia milango, tuko wazazi wenu tumejaa hapa. Ukiwa na jambo linalokusumbua usijifungie kwa nyumba. Praise God. Usijifungie kwa nyumba, mkuje mahali hapa, mpatane na watumishi. Tuko na watumishi, tuko na wamama, tuko na wazee na tuko tayari kuwasaidia. Na ninaomba Mungu tutakuwa na ibada kama hii kila mwezi mara moja. Kila mwezi inakuwa Youth Sunday. Kila mwezi mara moja inakuwa Youth Sunday. Maana tunataka kuwapatia nafasi, maana nyinyi ndio mmebeba revival. Nyinyi ndio mnafaa sasa kutuombea. Haleluya. Na ninaamini leo hapa mtaomba moto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kile nataka kuwahimiza ni kwamba tumehubiriwa na Minister Joseph na akatuambia, jua sababu yako ya kuwa siku ya leo. Umetoka wapi? Umesimama wapi? Unaendanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana hautajijua, dunia itakwambia wewe ni nani. Na dunia ikikupatia majibu ya maisha yako, utakuwa umepotea. Kwa hivyo ni vizuri ujijue, who are you? Why are you here? Chenye unafanya kina kudrive to your destiny. Maono yako ni magani? Kwa mfano kama unataka kuwa daktari, hauwezi kustudy geography. Hallelujah. Maana hata upende hautaweza kupita mitihani. Kwa hivyo kila unataka kukua, Galili ulioingia kwa ya maisha kwa wakati huu, unataka kuwa a successful woman, a successful man. Wale watu unaotembea nao wanakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uanze kujiuliza, ninaelekea wapi? Another 2 years, another 1 year, nataka kujiona wapi? Yale mambo ninafanya saa hii itazaa nini after 1 year? Itaniletea nini after 2 years? Kwa mfano ukitoka hapa unataka kwenda town, kuna gari zinaenda Donholm, kuna gari zinaenda Kayole. Upande gari ya Kayole na unajua ulikuwa unaenda town. Makosa sio ya conductor na ya driver, it is you. Ni wewe uliabiri gari yenye haikupeleki town. Kwa hivyo makosa sio ya wazazi, makosa sio ya watumishi, ila makosa itakuwa yako. Tumetia bidii, tumewasomesha, tumewalisha, tumewakava. Munataka nini? What next? Nini unataka kukua? Unataka kuweka biashara gani? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unataka kumtumikia Mungu, uko na vijana wanatumia mihadarati, utajipata pale. Kwa hivyo hiyo gari utakuwa umeabiri ya wale vijana, chunga isikumeze. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuishi kumtumikia Mungu, lazima uachane na bad companies. Ujue kwa Mungu mihadarati, kwa wizi. So kile kiko ukiwa na wao, kuwa na wao ukiwahubiria. Usiwe na wao mkichapa stori za jaba. Hallelujah. Kuwa na wao ukiwaambia kwa Mungu ni kuzuri. Kuja ulivyo katika nyumba ya Bwana, Mungu atakubadilisha. Maana this is the only church tutakuwa mwahubiri na mnauliza nani ako tayari kuokoka. Maana revival imeingia katika makanisa ndani, sio lazima tuende nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuwa na rafiki unajua hajaokoka, usimfungie umwambie ati kwetu tunahitajika wale wameokoka. Tunataka kwanza hao muwalete, tuwapatie neno polepole na waamini mambo ya Mungu, waamini neno na waokoke, na ndio twende safari na wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki. Know your purpose. Know your purpose. Jua kwa nini uko hapa, kwa nini Mungu amekupatia siku ya leo, kwa nini Mungu amekupatia nafasi kwa nyumba yake. Tumeambiwa it is not just a youth Sunday. Bwana Yesu asifiwe. It is not just a youth Sunday. Ni nafasi mumepewa na Mungu kujitambua vipaji zilizo ndani yenu. Tumeona MC, tumeona Jesse.
Wale hawakukua najua atarudia hiyo kitu. Tumeona kona kipaji. Nani yako hapa na kipaji? Haleluya. Mkuje mtumikie Mungu na hizo vipaji mko nazo. Tumesikia spoken words na Lewis. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mna dance vizuri kwa Mungu. We feel so good wakati tunapowaona kwa platform, kwa madhabahu mkichezea Mungu kuliko kwenda kucheza kwa clubs. That way tumefungua makanisa, msifu Mungu na hizo talents mumepewa. Mungu awabariki sana. Tunawapenda na Mungu awapeleke mbali. Asanteni sana. Tukae tu chini, na hii ni yetu wazazi, na tuwapigie makofi. Usikae Minister Joseph, mimi sitaki kukaa leo, sio sisi ni nyinyi. Haleluya. Leo mumetufanya ile kitu pastani amesema, mumetupumzisha leo. Wazazi, kile kitu ningeomba, to support our kids. To support our kids, to support. Tuwapush wakuja katika nyumba ya Bwana. Tuwasikize sana. Hawa watoto nilikuja kurealize wanahitaji tu uwasikize. Na wakati tunapowasikiza, hata kama wamekosea, wamefanya vizuri, ni watoto wetu. Akosee ni wako, akuwe mzuri ni wako. Kwa hivyo hata kama anakosea, ukiweka kwa line, usiweke kwa line ukipush na uko nje. Tuchunge yale maneno tunayotamka juu yao wakati tumekasirika. Kwanza mnajua wamama tunakuanga na pressure. Ningewaomba tuchunge sana wakati tunapo release maneno kwa hawa watoto. Power of the tongue, Psalms 18. Maana wakati unapoachilia maneno inaweza stick kwa hawa watoto wako, kwa hawa watoto wetu, kwa huyo mtoto wako, na ishi iki act kama laana, maana ilitoka kwa mzazi. Maana sisi ndio tumebeba baraka kwa hawa watoto na bado tuko na laana. Kwa hivyo siku ya leo ninaomba wakati tutakapoenda kwa maombi, hata kama haukumbuki jambo ulilolisema, today we are going to denounce. Hallelujah. Maneno yote unaweza kuwa ulisema, ulitamka ukiwa na makasiriko, ukiwa na pressure, mumesumbuana na mzee ukaona pale karibu cha kutoa vita ni kwa watoto na matusi. Maana kuna wale pia wanaongelesha watoto vibaya ila wanataka kulenga mzee asikie uchungu. To denounce today. Bwana Yesu asifiwe. Tutamkie hawa watoto wetu baraka. Hata kama ni mlevi na ni wako, muweke kwa mfuko. Si ni wewe tu, si ni Mungu alitupatia. Wewe tu na Mungu ndio tutabadilisha hawa watoto wetu. Tuwa support, tuwaombee usiku na mchana. Na watoto msikubali kutoka kwa nyumba kama haujaomba. Kuna wimbo na verse tunasema, this is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. So kwa nyumba wakati unapoamka asubuhi, youth, jitamkie na uambie shetani, this is the day that the Lord has made for me. I will rejoice on this day. I will rejoice. I will not cry on this day. I will not regret. I will be glad. Nitafurahia. Hata nipatane na magani kwa hii siku nitafurahia. Ombi tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaji-encourage, unasema with God everything, with God everything is, and if it is possible with God, nini hiyo inafanya ulie? Ni nini hiyo inafanya ujute? Ni nini hiyo inafanya uone ati it is not impossible? It is possible. Hallelujah. Hiyo biashara, it is possible. Hiyo marriage, it is possible. Hiyo kazi unatafuta, it is possible. Hizo certificates zako unaangalia kwenda kuangalia kwa serikali, it is possible. With God it is possible. Because we are here because of our God. Because of your God. Mwenye amekuokoa, amekupatia nafasi, ukasoma, ukagraduate, it is possible to get that job. Hallelujah. Kwa hivyo usikuwe discouraged na anyone. With God it is possible. And this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in this day. Hallelujah. Ukienda ukisikia discouraged, kumbusha shetani, this is the day. This is my day. I I will not cry. I will not going to fail. This is my day. I know I'm not going to get angry. This is my day. This is the day. Start with those two scriptures. Bwana Yesu asifiwe. Start with those two scriptures. This is my day. And with God everything is possible. Ukisikia jambo ni ngumu, sema with God it is possible. With God it is possible. Inalingana what are you hunting? Katika huu msitu, because the world is like a forest. In this forest, what are you hunting? Kuna wanyama wengi, kuna hare, kuna antelope, kuna rhino, kuna elephant. What are you hunting? Praise God. Kwa hivyo kunalingana na weapon yenye umebeba. Weapon yako ndio itadetermine, are you hunting a hare? Are you hunting an antelope? Are you hunting an elephant? What are you hunting? When you know what you are hunting, you will be very well equipped in prayers, in mind. Praise God. When you know what you are hunting in this forest, you have to be very well equipped. Silaha za kuwinda antelope sio silaha za kuwinda elephant. What are you hunting? Ujiulize ukiondoka hapa, ninatafuta nini? Ni nini ninataka kugain? If you want to gain more, jipange vizuri. If you want to, lazima to pay cost. We have to pay the cost. Now we have to wait the process. It is possible with God, but we have to go through process. Now the time you are going through that process, because you have God, He will give you grace to wait for the process. So everything, anything you want to have, because you have God, you will going to have it. Praise God. Vile mnatuona hivi, hatujazaliwa hivi. Tulikuwa tunaenda shule bila viatu. Amen. Tulikuwa tunaenda shule bila viatu. Mnaweza ona ati ninaendesha mfikirie tulikuwa hivi. Hapana. Kuna kasafari tumeenda ndio tufike. Tumeongelelewa mambo mengi. Kwa hivyo ukisikia mtu akiongea, don't lose hope. Amen. Tumetusiwa, tumedharauliwa. Ukisikia madharau, don't give up. Don't lose hope. Tumesoma tunakosa chakula. Wewe unapata breakfast, lunch na supper. Si tulikuwa tunapata one meal, na mara zingine hata hakuna hata hiyo one meal. Tunaamka asubuhi hakuna kiamsha kinywa, na unakimbia shule na vitabu na karatasi na miguu tupu. Kwa hivyo mtu hasimami vizuri kimaisha sababu support was so good. It is about how you will align yourself. Wengi wazazi wetu walikufa, walifariki tukiwa wadogo, tukabaki mayatima. But we make it in life because we equip us well. Tuligoja kufundishwa na Mungu. Wengi wetu wazazi walikufa, hatukuwa na chochote, na tunasimama sababu ya nini? Mungu anataka kukuambia sio wazazi wanalea, ni Mungu mwenyewe. Maana ingelikuwa ni wazazi, wakati wazazi wetu walifariki, singekuwa hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Juu mimi wazazi wangu walikufa nikiwa mdogo. Kwa hivyo kama ni kungoja wazazi wanifundishe, singekuwa mtumishi wa Mungu. Where are you going? What do you want to be next? Unataka kuwa nini? Unataka kuwa nini? Unataka kusimama wapi? Unataka kuenda wapi? Unataka kuabiri ndege, kuabiri meli, kuabiri train ama gari? Kama ni gari, hauwezi enda railway station. Hauwezi enda airport. Where are you heading? Unaelekea wapi? Biashara gani unaona inaweza work in your life? Usifungue biashara sababu umeona mwenzako anauza manguo na wewe uende ukauze sababu mwenzako ameuza na amekuwa successful. Fanya kile kitu unasikia kwa moyo wako.
Usifanye kitu sababu umeona kinafanywa na rafiki and it is not your passion. When you do something that is not in your heart, you are not going to make it because you will have a lot of struggle. Sababu ni kitu haujaelewa. Who are you? Na ndio uweze kuwa successful, first of all ni kujua wewe ni nani. Mimi najijua ni Apostle Jane, a prophet. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua mimi ni mama anafaa kuinua watoto na kizazi. So I am aiming my goal. And that's why you are here. Sababu nilijua sababu yangu ni nini. Na wewe ni nani? In this forest, what are you looking? What are you hunting? Where are you heading? Maana kila mahali utaenda katika forest kuna kila njia. Forest ni mtu anajitafutia njia. Utatokea wapi? Ile njia umepita, utatokea wapi? And when you are thinking about that, remember, with God everything is possible. And that is that this is the day that Lord has made. Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka hizo na ujue wewe ni nani, usikae maisha. Kuna watu wanasema naenda round mwenda, hakuna kuenda round mwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuenda round mwenda. Hakuna ku kill time, atina kill time. Hakuna time is money and money is power. Power of the tongue. Don't kill time. Time is money. Asubuhi imefika, jioni imefika. Ume earn nini? Because every day is tomorrow's life. Kile unafanya leo utakivuna kesho. Na kile unafanya kesho utavuna kesho kutwa. Unaweza kuwa umefanya jambo but you did not receive anything today, but you plant something you are going to harvest days to come. Kwa hivyo try to do good, try to do better. Leo ukifanya kama unaona kesho usikufe moyo. Wakati unapopanda hakuna mtu anaona kitu juu akijamea. But wewe ukikaa, mkulima anakaa akijua katika shamba kuna mbegu nimeweka, mvua ikinyesha ni kumea zitamea. Kwa hivyo wakati ule mvua inanyesha, mkulima anafurahia akijua sasa mbegu zake zitamea. Na wewe kile umepanda hakuna mtu anajua. Ukiingia shamba imepandwa, huwezi jua imepandwa mahindi ama maharagwe kulingana na vile zinapandwa. Ya viazi utajua ni nini wewe unapanda. Ukipanda leo na ukose kuvuna, usikufe moyo. One day you are going to harvest. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Hauwezi lala kama hujaoga, uamuke kama umeoga. Hauwezi kula githeri utapike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile unafanya leo ndicho utavuna kesho. Ile njia unapitia leo inakutokelezea wapi? Inakupeleka wapi? Tulikuwa kama nyinyi na nashukuru Mungu maana hamtapitia yale sisi tulipitia. Namshukuru Mungu maana vile sisi tulilelewa sio vile nyinyi tunawalea na kuwapembeleza. Vile tumezaa watoto wawili watatu, wakati wetu watoto walikuwa wanazaliwa 10. Na wazazi wetu kupitia Mungu walitulea. Nasi tukajua sitaki kukaa maisha nililelewa. Na wewe hata kama umetoka kwa family poa, acha nisitumie sheng. Haleluya sambaraka. Acha niibe sheng yako kidogo. Walai. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuishi maisha yenye hata kama mama yako ama baba yako ama familia yako iko sawa. Jaribu kukua vizuri kuliko wao. Jaribu kujenga nyumba yako mzuri kuliko ya mama. Furahia ukibadilisha maisha, ukijua ya kwamba kwetu kuna kitu nilifanya. Usiangalie wazazi ati watakusaidia. Usiangalie wazazi ata watasimama. Tunaambiwa ukienda mahali paacha pakikuwa pazuri kuliko vile ulipata. Na wewe tengenezeni wazazi maisha kuliko vile mliwapata. Nyinyi ndio nguvu yetu.
Kuna wimbo sini anaibaga, sina nguvu Baba. Sisi hatuna nguvu, nyinyi ndio tunaangalia. Nyinyi ndio tunaangalia. Please kindly tunawaomba kama watumishi, don't disappoint us young generation. Don't disappoint us young generation. Tunawapenda, tunawaheshimu. Mungu awabariki, mumtumikie bila uoga wowote ule. Amen. Bila uoga wowote ule, mtumikie Mungu. Vipaji zenye unasikia, ukisikia I can do this, simama na ulifanya, maana unafanya kwa Mungu. Yesu ni asante, unastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni muweza, wewe ni mwanzilishi wa kila jambo. Kama unavyosema ya kwamba kazi njema uliyoanzisha ndani yetu hakuna mtu atakuja kumaliza. Hivyo ndivyo ninatangaza ndani ya hawa watoto uliotubariki na wao, ukawaokoa na ukawaleta katika nyumba yako Bwana, pamoja na wale wote Baba wanaohudumu katika makanisa yote na wanaokutafuta Bwana. Natangaza vile ulivyosema ya kwamba I declare kazi njema ulioanzisha ndani ya hawa watoto Bwana, hakuna mwenye ataweza kuimaliza. Milango uliyefungua ndani ya maisha ya hawa watoto hakuna atakayefunga. Tunatangaza hivyo mbele ya madhabahu yako na mbele ya watumishi na wazazi wote na mbele ya taifa na mataifa wote, ati kazi yote ulianzisha kwa this young generation hakuna mtu atamaliza, na hakuna mtu atafunga njia zao, na hakuna mtu atafunga milango yao. Tunawatangazia baraka kutoka nyumba hii Bwana. Tunawatangazia kusimama, tunawatangazia kibali popote watakapoenda. Tunaomba neema yako na wisdom, knowledge, my God, from you, release to these children. Mungu wangu na baba yangu, we don't take it for granted, my Father, my God, for them to serve you, for them to be in the altar, God. We worship you, my Lord. Jesus, Jesus, Holy Spirit of God, intercede in their hearts, in their lives, oh my God. Achilia mwangaza kwa wale walikuwa wanaona giza. Achilia mwangaza kwa wale walikuwa wamepoteza matumaini. Ukawashike mikono na ukawaongoze Bwana, ukawapiganie na ukawasimamishe. Wengi wao hawana ajira. Wengi wao Bwana hawajaoa, hawajaolewa. Wengi wao hawana wazazi. Wengi wao wako na mzazi mmoja. Lakini ila tuajua ni kwamba Bwana, ati ya kwamba wewe ndiye baba, ndiye mama, wewe ndiye msaidizi wa hawa watoto. Sisi hatuna mahali pa kuwapeleka, na ndiposa tunawaleta kwako Baba, pamoja na wale wote wanaofuatilia, pamoja na wale wote tumewacha manyumbani, tunawaunganisha wote pamoja na madhabahu haya, tukitangaza ya kwamba katika jina lako Yesu Kristo, ya kwamba hawa watoto ni washindi, ya kwamba hawa watabeba moto wa Injili, ya kwamba hawa watabeba revival, ya kwamba hawa watahubiri neno lako, ya kwamba hawa wataheshimika, ya kwamba hawa watateseka, hawatateseka kamwe, ya kwamba hawa watakuwa another generation, ya kwamba watakuwa na familia, ya kwamba hawa watazaana, ya kwamba hawa hawatateseka, ya kwamba hawa hawatakufa prematurely. In the mighty name of Jesus, we declare that, oh my God, these children, oh my Father, they are not going to be to die to be too mature. They are not dying prematurely. They are not dying prematurely. Tunakataa Bwana, hawa wataishi Jehova, watainua kizazi kingine katika jina la Yesu. Hawa watahubiri neno lako, watabeba moto wa Injili katika jina lako Yesu. Tunawatangazia damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani iwatoshe, itoshe maisha yao. Mipango yao walikuwa wanapanga.
Kutoka leo Mungu ukaingilia katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana, ninaomba ukawatenganishe na everybody companies, na wale wote hawajaokoka hawajakujua. Baba, tunawaita katika nyumba zako, tunawaita katika wokovu. Mungu wangu, sababu unasikia, tunaamini yote yametendeka. Na katika ibada hii ya leo, wanapoendelea kunena na kufungua mioyo yao, Mungu wangu wainue to another level. Kuna vipaji nyingi zimebebwa na hao watoto. Mungu, tumewafungulia milango ndio wakakutumikie, wakakuabudu, wakakusifu. Mungu wangu na Baba yangu, walinde na uwafiche kutokana na mabaya. Hata kwa wale hawajaokoka, ninajua Mungu wangu siku itafika utawaokoa. Tazama wanakupenda sana na ndiposa wanasema wewe ni Bwana. Tazama wanakupenda sana na ndiposa wanajitoa kila wakati kukutumikia Bwana. Wawezeshe Mungu. Kila tunaomba ni kwamba hawa hawataenda jehanamu. Hawana wezao Bwana, hawataenda jehanamu, hawatatumika kwa ufalme wa giza, hawatakuwa maagent wa devil worshippers, hawatu wamerecruit katika nyumba yako, hawa wamezaliwa na damu yako Yesu. Hawa hawata join any cult in the mighty name of Jesus. Hawa ni wale wamechaguliwa na wewe, hawa ni wale wamelindwa na damu ya Yesu, hawa ni wale watasimama, hawa ni wale wataweza kuendelesha maisha bila pingamizi katika jina la Yesu. Unasema chochote tutakachotamka ya kwamba kitasikika na kitatambulika. Baba, tunaomba hayo tukiwa na wale wote wako mahali hapa, watumishi wako, tukiwa na wazee na wamama na wazazi wote walio hapa, tukitangaza ya kwamba hawa wanapoinuka wameinuliwa maisha ingine juu. Na siku ya leo Bwana, maisha yao haitarudi vile walivyokuwa, na hawatatoka hii nyumba vile walivyoingia. Na hawa tunawaitishia grace ya kukujua vizuri, tunawaitishia grace ya kuweza kuomba katika jina lako Yesu Kristo. Baba, hawa watoto tumewasurrender kwa mikono yako kutoka leo kuendelea milele na milele, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tukaamini. Amen. Amen. Thank you so much. Mungu awabariki na tusimame tu. Tusimame tu.